Upande wake. Leo tuwapongeze watani, acheni wakafurahi. Haya mafataki wanayopiga walitamani kuyapiga zaidi ya mechi 6 kama sio 7, si umeelewa? Lakini leo wamepata nafasi ya kupiga, acheni wapige. Uzuri ni kwamba furaha yao haidumu, ina siku hizi mbili. Hii ni sawa sawa na status ya viewers ama mtu akutumie video viewers. Ndio leo furaha ya Simba. Mimi nikitoka hapa napanda hapa boti naenda zangu wapi? Meja Isamuhyo. Yanga Afrika hana tokeo lingine zaidi ya matokeo ya ushindi.
Lakini wao wanasema kwamba wataendeleza hapa walipoishia.
Wataendeleza? Haikuwa rahisi, ingekuwa rahisi wasingesubiri zikafika 6. Sio rahisi kumfunga Yanga Afrika hivyo. Wanaelewa wenyewe.
Mlisema sana Selemani Mwalimu, umeona alichokifanya?
Ni kawaida kwa mchezaji akipata nafasi anafunga. Dube amefunga mara ngapi? Depo amefunga mara ngapi? Ni vitu vya kawaida. Kwa amefunga, mwache afurahi kafunga.
Lakini mlitamba sana Baraka.
Kutamba lazima, Young Africans lazima nitambe kwa Simba muda wowote, na hata leo natamba mara 6 mfululizo nimempiga, sijui umenielewa, na muongoza ligi, sijui unanielewa, na hapa yenyewe kanifunga kwa goli ambalo yani mwenyewe haamini.
Naamini kweli?
Anaaminije? Hao nadhani wanaamini? Mafataki waliopiga wanaamini? Hawaamini.
Lakini vipi kiwango cha refari umekionaje siku ya leo?
Nimpongeze refari ndani ya dakika 90 na extra time amechezesha vizuri mwamuzi. Swala la ile kuwa offside ama kutokuwa offside mimi binafsi siwezi kujua, kwa sababu ukiwa uwanjani sio rahisi kugundua, lakini kwa namna alivyochezesha kucontrol mechi ya Simba na Yanga usiweze kutoa kadi. Refari wa kibongo ukitoa Arajiga hakuna anaweza kufanya kitu kama hicho, lakini refa kutoka Kenya ameweza kuonesha namna gani marefari wetu wanapaswa kuwa. Tumpongeze. Kilichotokea leo Young Africans hatukuwa na bahati. Bahati ilikuwa kwa mtani. Huu ni mpira.
Kwa marefa wetu wana cha kujifunza kwa huyu kocha.
Lazima wajifunze. Lazima wajifunze. Lakini cha kuwaambia kingine, ndugu zangu mashabiki wa Simba, nyinyi ni familia, lakini mkumbuke furaha yenu haidumu. Mimi na asante, haidumu.
Furaha yao? Zungumza na mashabiki wengine wa Yanga Afrika kwa sababu
Furaha yao ina siku mbili. Ina siku hizi mbili. Yaani ukishinda kesho na kesho kutwa furaha yao imeisha, ndio bye bye.
Sondoka, sondoka, sondoka.
Subiri kwanza. Haya.
Sogea kidogo.
Usinikamate hivyo, usinikamate.
Sondoka, sondoka. Tulia, tulia. Sogea kidogo.
Wewe ni kidogo wazi.
Kidogo. Ongea.
Asante. Bado hajaona. Mwambie arudie tena.
Naomba mkumbushe avue nguo, huyu ana haki hata kuvua nguo.
We, tulia.
Geuka kwanza kamera, geukia kamera.
Tulia. Tulia.
Ana haki ya kuvua hata nguo.
Bwana, subiri.
Ndio.
Subiri.
Ni muda mrefu ana haki ya kuvua hata nguo mtu.
Ushaongea, subiri, subiri.
Nakusikiliza. Mbona kama unataka kumkimbia? Nakusikiliza.
Bwana.
Wewe uliongea.
Kwa jina naitwa Tarik Puyol. Sawa, bwana huyu tulivyomfunga Mlandege aliongea sana. Nikamwambia si umetaka fainali? Si umenitaka? Nakuja. Akatamba akasema, oh, sijui tumekuingiza katika mtego. Nikamwambia mtego, mtego wa panya, wa kuku, wa mende. Hakuna mtego ambao asoweza kuutegoa Osman Bey.
Mimi nataka nimjibu.
Umenifahamu sijui?
Nataka nimjibu.
Anataka
Tulia, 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 tulia.
Nataka basi niende. Basi naomba niende. Basi naomba niende.
Ingilia yeye mwacheni.
Namalizia.
Yeye aliongea watu walinyamaza kimya hapa.
Darajani Markiti. Sawa, kutakuwa asubuhi kuna chai nimeiandaa mimi kwa washabiki wote wa Yanga. Okay. Sawa. Kwa hiyo nakuomba watani wa jadi uje.
Sio chai, ongeza biriani na supu. Yanga tuna kaliba ya supu.
Asubuhi tunakuwa ushamba huo unakuwa ni kila kitu unapata.
Supu si hatunywi chai. Sio nataka supu. Hapo sawa. Kama supu ipo nakuja.
Sawa, supu ipo. Sawa, supu ipo.
Kama supu ipo nakuja. Nakuja.
Supu ipo.
Nakuja.
Sawa, nakukaribisha ndugu yangu.
Naona kafara za vibudu Arusha zimelipa.
Utasema hivyo hivyo bado Sambuya.
Mimi nikushukuru sana.